Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Debora. Ninamshukuru Baba wa mbinguni kwa kunineemisha tena kusimama katika madhabahu ya wateule wa Mungu kwa ajili ya kulitoa lile neno ambalo aliloliandaa ndani mwangu au kuwapatia watumishi wake chakula cha uzima ambacho aliloliandaa ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, leo tutaenda kuongelea neno inasema utendakazi wa Roho Mtakatifu. Kabla ya kuanza kuongea Roho Mtakatifu utendakazi wake ni huu, kitu cha kwanza tunatakiwa tujue Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Kwa hiyo nitaomba tupate kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini mtapokea nguvu kisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Haleluya. Ndio maana sikutaka niuendeshe kwanza kule na huku, nilitaka kwanza mjue nini maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Tukishapata hizo nguvu za Mungu ndani mwetu, au tukishapata huyo Roho Mtakatifu ndani mwetu, anakuja sasa kufanya nini ndani mwetu? Hizo nguvu za Mungu zinafanya nini ndani mwetu? Haleluya. Ndio maana nataka sasa hapa tuangalie utendakazi wa nguvu za Mungu zikiwa ndani mwetu. Yaani utendakazi wake ni nini? Maana nguvu za Mungu haziwezi zikakaa tu ndani mwetu zikaekae tu. Zile nguvu za Mungu zikiwa ndani mwetu, lazima kuna kazi ambayo zitatakiwa kufanya ndani mwetu. Haleluya. Kwa sababu nguvu za Mungu haziwezi zikakala tu humu ndani mwetu zinakala. Lazima tuone matunda zile nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tuone sasa ule utendakazi wa Roho Mtakatifu. Yesu ameshakaa ndani mwetu, Yesu ameshakuwa ndani mwetu, lazima tuone sasa ule utendakazi wake. Sasa nataka tujue kwamba ni utendakazi gani ambao Roho Mtakatifu huwa anatenda akiwa ndani mwetu. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu anatuongoza kutokufanya mabaya. Haleluya. Warumi sura 8 mstari wa 14 inasema hivi: kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama gisi tulivyosema, pointi ya kwanza, utendakazi wa kwanza wa Roho Mtakatifu ni kutuongoza sisi kutokufanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo maandiko yanasema hivi, kwa kuwa wote waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Ni kwa sababu wote waongozwao na Roho wa Mungu, Roho wa Bwana anawaongoza katika njia iliyo mema na sio njia ambayo iliyo kwenda katika ubaya au njia ya kutenda mabaya. Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia iliyo nzuri, njia ya utakatifu, njia ya kumpendeza Mungu. Pia Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura 8 mstari wa 26 inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho hutusaidia madhaifu yetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Sisi hatujui kuomba, na ndio maana maandiko yanasema hivi, mwaomba vibaya ndio maana hamjibiwi. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu yuko pale kutusaidia, yani kutusaidia kuomba. Ndio maana mtu ukiomba sana kimwili utajikuta unaomba dakika 2 unamalizia, unaomba dakika 3 unamaliza. Lakini Roho wa Bwana akiwa ndani mwako unaweza ukaomba saa yote yote kama Roho wa Bwana yumo ndani mwako, na unakuta mpaka kwa jiuliza ya kwamba haya mengine maneno yalitoka wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pale ndani mwako anakusaidia kuomba. Maana ukiomba wewe kiubinadamu utaomba vibaya. Sisi wanadamu hatujui kuomba. Maombi ambayo mwanadamu anakuwaga naomba ni maombi ya kulaumu tu. Baba, unaona hivi kabisa, Baba hivi, yani maombi ya kumlaumu Mungu, tena maombi ya kufoka. Lakini Roho Mtakatifu anatupashia maneno ya kuomba kwa busara, kwa ustaarabu, kwa hekima, kwenda kumwomba Mungu.
Akiona ulikuwa naomba unasimama, anaona hapa bado, unaona hii maombi baba hawezi akaisikia. Unasikia mpaka yani ndio pale unasikia dina moyo inakwambia piga magoti, unajikuta umepiga magoti. Wengine wanalala hadi chini wanaanza kuomba. Yani unafikiria mtu amechanganyikiwa kama ile hasara, mpaka ukia kumuuliza tena kwamba we mama umechanganyikiwa nini? Roho wa Bwana ndo alikuwa anamuongoza. Anasikia mtu mpaka amelala chini anaomba tu, kwa sababu Roho wa Bwana anamuongoza. Utendakazi wa tatu wa Roho Mtakatifu, anatusaidia kutukumbusha maagizo ya Yesu Kristo. Yohana sura 14 mstari wa 26 nasema hivi: lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye ametumwa kwa jina la Baba atatufundisha na kutukumbusha yote ambayo alituambia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo kipindi ambapo anaenda alituachia maagizo mengi tu, mengi tu sana. Fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili. Na kwa akili zetu sisi wanadamu hatuwezi tukayakumbuka yote, hatuwezi. Lakini Roho Mtakatifu yuko pale kutukumbusha maagizo ambayo Mungu aliyotuagiza, maagizo yote ambayo Yesu alituagiza. Kama unasoma neno la Mungu na kupata kulielewa, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameachiwa hapo kutusaidia sisi kupata kuelewa. So Roho Mtakatifu anatukumbusha maagizo ya Mungu. Pia Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuelewa neno la Mungu. Yaani tunasoma neno la Mungu tunapata kulielewa linamaanisha nini kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe kwa akili zetu tukisoma neno la Mungu bila uongozi wa Roho Mtakatifu, tutajikuta ya kwamba tunatafsiri neno la Mungu isivyopaswa. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu, tutafanya tunasoma neno la Mungu tunapata kuelewa hapa inamaanisha nini. Na ndio maana ni vizuri unaposoma neno la Mungu mwambie Bwana, nataka Roho Mtakatifu akae ndani mwangu ili nipate kuelewa neno la Mungu. Ndio maana wengi siku hizi wanasoma Biblia kama gazeti, alafu hawaelewi nini ambalo linaongelewa ndani ya Biblia, kwa sababu wanasoma tu yale ambao wanasoma ndio wanayatafsiri, lakini hawataki Roho wa Bwana awatafsirie. Na Biblia inasema hivi, huyo huyo ndo atawasaidia kwa kila kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana. Haleluya. Pointi yetu ya mwisho ni kwamba Roho Mtakatifu anatupatia matunda. Na matunda hayo ambayo Roho Mtakatifu anatupatia, nataka tuangalie katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Tunda la Roho Mtakatifu, yani matunda ambayo Roho Mtakatifu anatupashia ni upendo. Kama wewe upendani, Roho Mtakatifu hana ndani mwako. Roho Mtakatifu anatupashia furaha. Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, huwa anakuja anaondoa huzuni wote ambao uko nao, anakupatia furaha. Haleluya. Roho Mtakatifu anatupatia amani. Kama wewe umekosa amani, alika Roho Mtakatifu tu ndani mwako, alika zile nguvu za Mungu ndani mwako, utakuwa na amani. Maana anakujaga na kuondoa huzuni yote, analeta amani. Uvumilivu. Roho Mtakatifu anatupashia uvumilivu, na ndio maana hata tukiomba, kama Roho wa Bwana yumo ndani mwetu, anatia ile uvumilivu wa kusema kwamba kuna siku Mungu atatujibu. Tunaweza tukapitia haya na yale, lakini Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, anatupashia uvumilivu na kutupashia ile tumaini ya kwamba kuna siku moja haya yataisha. Anatupatia utu. Kama mwanadamu ako na utu ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu, zile nguvu za Mungu. Kumbuka nisema kwamba Roho Mtakatifu ni, kumbuka nisema Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Kama mwanadamu ana utu ni kwa sababu ya zile nguvu za Mungu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu ukatili ungekuwa mwingi sana, watu wangekuwa wanafanya nao ukatili mwingi sana. Na ndio maana mtu yeyote mwenye ako na Roho Mtakatifu sio mkatili.
Ni mtu mwenye ako na upendo, ni mtu mwenye anathamini watu, ni mtu mwenye hawezi akataka kuona mwingine anaumia, mwingine aishi maisha ya amani ya furaha kwa sababu yake au kwa sababu ya kitu ambacho anaweza akamsaidia. Maana Roho wa Bwana yumo ndani mwake, anatia ule utu ndani mwake, anampashia mtu huruma, kurumia wengine. Kama Roho Mtakatifu hana ndani mwako, hauwezi kuwa na huruma. Unaweza ukapenda umfanyie mwenzako tu ukatili, unaweza ukapenda umfanyie mwenzako unyama, lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu itakuwa vigumu sana kutimiza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujamalizia. Roho Mtakatifu anatupashia wema. Kuwa na wema ni Roho Mtakatifu na anatusaidia. Zile nguvu za Mungu zilimo ndani mwetu ndo zinatupashia kuwa na wema. Haleluya! Fadhili, uaminifu. Bila Roho Mtakatifu watu hawangekuwa waaminifu, wangekuwa wanadanganya sana. Bila Roho Mtakatifu uaminifu angekuwa ndani ya watumishi wa Mungu, lakini huyu Roho Mtakatifu ndo analeta uaminifu juu, analeta uaminifu ndani ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Upole kiasi, juu ya mambo hayo hakuna sheria. Roho Mtakatifu pia anamfanya mtu kuwa mpole, maana bila Roho Mtakatifu kuna watu wangekuwa yani ndo hivyo tu. Ndio maana unaonaga mtu akiokoka na anakuwa mpole sana, unasema mtu fulani tena asemaga Roho Mtakatifu kaleta upole ndani mwake, lakini kiasi. Maana upole wako nao ukipitiza sana, huyo sio Roho Mtakatifu. Yaani uko mpole kiasi kwamba mtu anaweza kuingiza bike macho. Uko mpole kiasi kwamba mtu anakuona uko zezeta. No, upole kiasi. Hayo ndiyo utendakazi wa Roho Mtakatifu, na siyo yote, ni mengi sana, lakini nitaka kuongelea tu hayo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Taka sana nguvu za Mungu ziwe ndani mwako na zikae sana ndani mwako, maana ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni vigumu sana kwako wewe kutenda dhambi. Ni vigumu sana wewe kutenda dhambi kama nguvu za Mungu zimo ndani mwako, kama Roho Mtakatifu yumo ndani mwako, ni vigumu sana wewe kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine nitarudi na somo nasema jinsi ya kumfanya sasa Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Unaweza ukapokea Roho Mtakatifu na unaweza ukawa na zile nguvu za Mungu, lakini ukashindwa kujua jinsi ya kuzitunza hizo nguvu za Mungu, ukashindwa kuzitunza hizo nguvu na hiyo uwepo wa Mungu. Nitarudi na somo kusema jinsi ya kutunza nguvu za Mungu ndani mwako. Leo nitaka kwanza tujue nini maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Baada ya hapo nikakwambia na utendakazi wake. Sasa nitarudi na somo inasema kwamba jinsi gani ya kumtunza sasa huyu, yani ya kumtunza sasa huyo Roho Mtakatifu ndani mwako, ya kutunza hizo nguvu za Mungu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu uliyekuwa nami kuanza mwanzo hadi mwisho mpaka kufika katika mwisho wa somo yetu. Tunapatikana Wateule wa Mungu. Ukienda tu Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, tunapatikana kila mahali, tunatangaza neno la Mungu, maana tunatangaza neno la Mungu bila kumwogopa mwanadamu. Mungu akubariki sana tena sana kwa kuanza nami mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Kama unataka kujiunga nasi katika kundi la Wateule wa Mungu, unaweza ukatuandikia tu katika akaunti hii ambayo unaonea hii video, unaweza ukatuandikia katika akaunti ya Wateule wa Mungu, na sisi tutapata kukujibu na tutapata kukuunga ili sote tupate kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Na Bwana akubariki. Amen.